Hata Saba Saba tunakuja. Kuna Saba Saba bado. Na Ruto tunakwambia ni one term. Raundi hatukupembelezi. Umeamua ni live bullet. Pia sisi tuko ready kuface hizo bullet. Tutaingia mpaka huko State House.
Tarehe 7 mwezi wa 7 ndiyo siku ya maandamano. Maandamano, the mother of maandamano, mutakiona. Jambo hili linafaa mfanye ni hivi: compensate government of Kenya, compensate Boniface Mwangi, compensate wakina Ojwang, wale wote wamekufa, wale wako hospitali. Demand yetu kama Gen Z, compensate hao. Otherwise tukutane tarehe 7 mwezi wa 7 saa 7 usiku ndio tunaanza maandamano.
Mheshimiwa Interior of Security, Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, wacha tukuje tukufe, wacha tukuje, tutakuja. Wacha nimwambie live, we are coming, tunakuja, tukufe tusikufe, tunakuja. Kama serikali inataka kutuua na sisi ndio tuliwachagua, wacha tukuje tukufe. Tutakufa. Kama ni kifo ndio raha yenu ya uongozi, let us die. We'll die for better tomorrow.
Hamuogopi?
Tunaogopa, naogopa nani? Uji moto peke yake.
Tuko ready for Saba Saba. Kasongo ni half term, siku zombotote. Nasi tafadhali.
Mse.
After Saba Saba, we are going to engage in another form of protests that has never been witnessed in this country, where we will be occupying the homes of members of parliament, MCAs, governors, and senators, not to cause violence, but we will just be going there to eat, because they have made our economy so hard that we can't even afford meals for ourselves. So we want them to feel the heat of feeding people. So we will be having at least 1,000 people in every homestead of every leader until this finance bill that they passed the other day expires. Kwa sababu tukisema uchumi ni mbaya, wanadhani tunadanganya. So that is the kind of protest we will be having. Occupy their houses, members of parliament mostly, so that they can help us deal with the problem that we are having. Thank you very much.
We are soon celebrating Saba Saba. We will do Saba Saba for Albert Ojwang. Comrades Papa! Comrades Ria! Comrades Aktu! Comrades Tuliazi! And I want to say this with a lot of pain, that we cannot entertain any politician in this platform. We are not. You can't tell us that when one of our own, who is a normal Kenyan, dies, you take almost 1 hour or no more than 24 hours, even before sending condolences. Now you are present here and you want to mourn with us.
1, 2.
We want to reject this. We are rejecting. Comrades, reject. Comrades, reject. Comrades, reject. Reject. Thank you.
People power. Justice for Ojwang. Justice for Ojwang. Sisi kama wanaharakati na mashirika wote ambao wanasimama na familia tumesema hatupumziki mpaka Ojwang apate haki yake. Na tarehe 7 mwezi wa 7 ni maandamano. Tarehe 7 mwezi wa 7 ni Justice for Ojwang. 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 Thank you.
Asante Bwana Ojiro.
Guys, to be honest, I've missed maandamano. Let's meet on the streets during Saba Saba. Kasongo must go one term.
Lakini punde si punde, walolo yaye kikosi kizima mtazamaji cha wana Secret Service kiko na wao bumper to bumper makosa wa kikosi kizima sasa hapa bila shaka basi wana Secret Service wakiongozwa basi na Cooper, wakiongozwa na Cooper wako hapa bila shaka basi bumper to bumper, wako bumper to bumper na
Maandamano sisi tulikuwa tunaanza asubuhi mpaka jioni na ulipwi. Na kujeni training.
Ma Gen Z kujeni train. Hii tear gas kubwa, hii tear gas kubwa sio ya kushika. Hiyo usishike Gen Z. Hiyo nimefunza bure. Tear gas kubwa usishike. Ukiona inakuja toka mbio. Hii ndogo shika, rudisha. Nafunza bure. Kabla maandamano iishe, nyinyi wote hamutakuwa na mkono. Juu hamjui maandamano. Tear gas kubwa usishike. Gen Z. Hiyo ni mbaya. Jaluo anajua tear gas ni nini? Si tunajua tear gas fake na original. Wewe hujui. Unajua tear gas ni tear gas. Tear gas sio tear gas, kuna fake na original. Na fake ni mbaya kuliko original. Tunajua sisi, nyinyi mjui.
Original wanaweza tumia tu kwa Wajaluo wakiandamana.
Mjui nyinyi. Ati mnashika ati Jaluo anashikanga tear gas ni pap. Nyinyi wote mtakosa mkono. Kujeni training. Kujeni training. Kabla Saba Saba, kujeni Jacaranda. Oria, wewe ni Gen Z. Tafuta timu yako. Jueni Gen Z, wewe pia ni Gen Z. Wewe ni Gen Z wa wapi?
We, mi nataka mi nimeraise mkono.
Katika mwezi wa saba. Sijui huu mwezi wa saba saba nao sijui utakuwa namna gani.
Umesema mwezi wa saba saba utakuwa namna gani? Ah, vijana jamani, vijana nao wameamua. Kwani hakuna kupumua?
Hakuna kupumua.
Eh?
Kulingana vile ninavyoona hakuna kupumua.
Hakuna kupumua?
Kwani kuna posta nyingine tena?
Si mimi naona tu posta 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 mtandaoni hapa. Oh, sijui Saba Saba, sijui Saba Saba. Lakini sijaelewa Saba Saba kuna nini?
Kwani Saba Saba tena ni nini tena kinapandishwa Saba Saba mimi najua tu ni wale watu ambao wamekuwa wakipigania demokrasia hapa nchini Kenya.
Saba Saba ilikuwa ni akina Matiba jamani.
Ushaona Kina multi party unajua, kuleta multi party hapa nchini Kenya, kutoa one party wakati tulikuwa tunatawaliwa tu na chama kimoja na kuleta vyama vingi unajua.
Ya kina Raila Odinga. Hatupumui. Ai jamani. Ah, Gen Z bwana tunawapenda bwana. Hamchoki
Gen Z.
Kwani hamchoki? Ai Gen Z kwa
Ai sasa kwani hivi yani mmemwaje? Hizi posta katika mitandao mfungane mfungane Saba Saba ni kitu gani?
Saba Saba. Saba Saba.
Na sisi kama Gen Z tunasema bado mapambano, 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 bado mapambano, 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 bado mapambano. Gen Z msilale, lale lale, Gen Z msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano,